We, nakwambia nowadays scammers, scammers, scammers wamejaa kila pahali. Sijui ni vile watu wamelearn technology sana mpaka wanaitumia vibaya, ama ni njaa imekuwa mingi, because I don't know. So for we business men, I want us to be very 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 careful because sijui hii scam ni ya kitambo ama ni vile imenihappenia saa hii, sielewi, sielewi, because kuna mtu alinipigia anaitwa Peter juzi, akaniambia anataka kunipea kazi. So ile kazi alikuwa anataka kunipatia ni ya kujenga a temporary mabati store ya kustore materials before sasa wanipatie the main house, because wameona nikijenga mdogo mdogo na walikuwa wanataka waanze na store ndio wa store materials, alafu later watanipatia kazi ya kujenga nyumba. So mi ni nani? Nimeitishwa quote, nimepeana quote. Aya, quote ilikuwa inakuja about 100,000. So one day after kutuma quote, naona Peter ananipigia ananiambia, "Engineer, what we need now, tumeona quote yako na kenye tunahitaji kutoka kwako sasa ni your bank account ndio tuweze kukudepositia pesa." 30 minutes after that call, naona kwa bank account yangu kuna check imekuwa deposited ya 220,000. So kidogo kidogo naona Peter ananicall, "Hebu angalia, hebu angalia account yako." Mimi kuangalia account yangu napata kuna 220,000. Lakini mimi nilikuwa nimewapa quote how much? Ya 100,000. Check haijamature, a check I guess ina take around 36 maybe to 48 hours. But mi naona kabisa kabisa kuna pesa imekuwa deposited though haijamature. Kitu after 20 minutes tukakuja tukaelewana na Peter tungoje account, tungoje check imature, then nitamrefund ile 120,000 yenye ilikuwa juu ya 100,000. 30 minutes later naona Peter ananipigia ananiambia, "Engineer, sasa hiyo pesa 120,000 ilikuwa inafaa ilipe mtu mbao. So yule mtu nilikuwa nimeambia akudepositie, yeye alikuwa anafaa deposit 100 kwako, alafu the 120 aende deposit kwa mtu ambao." So alikuwa zile za hawa watu wanasumbuliwa because of the transport na wanahitaji 40,000. So kuna vile wewe unaweza nirefund to 40,000, alafu check ikimature utadeduct that 40,000 kwa ile pesa unafaa to refund. So niko zile za what do I do? Eh? Sijaisikia kesi ya scamming tena. Alafu niko zile za kama ni check, mimi naona ni kama imereflect, ni kama sijui imefanya nini. Hebu guess kwa comment section there what I did and then later what I came to discover. Na kama umekuwa in such a case, nataka utupe story yako hapo chini and make sure you watch the next video so that now kumalizia hii story nikwambie vile ilienda. See you in the next one.